I'm not playing with you. Don't come here for me. Don't fucking play with me.
Leta hiyo kiatu.
Let go of me. Fuck you. Fuck you, all of you bitches.
Nilikuwa nampenda
Bring my fucking phone. Bring it.
na kuja kufika ile time ananicheat na dem mwingine. Sasa unaona, mimi ni mwanaume, as you know, mimi ni Mluhya tena upande wa kugonga kitu manze, naelewa.
I got you, bro. Nakuelewa mtu wangu, nakuelewa. My fans, this is Mr. Director Pascal 254, and what I do say that if you have not subscribed to my channel, make sure you run there, you subscribe to my channel, like the video and share it so as it may reach many people as possible, so that they may get mentor or maybe some teachings. Besides me again, I have Mr. Dantes, the husband to Faith. Niliwafanyia interview pale street jana, mambo ikatoka pale, wakakosana, kila mtu akaenda part. So I've tried also to search Mr. David because the wife nimekuwa naye some minutes ago, the wife ameshinda akinisumbua sana, so I've tried my best, nikaita Sir Dantes ili nisikie some few words kwake. Mr. Dantes, let me take this opportunity to welcome you to my show. The reason I have just called you, your wife, I called your wife, nikakuwa naye some minutes ago ili nijue ukweli kwa wapi, unaona?
Yeah.
So your wife, that I can't explain it further or more because what your wife has just told me that she's ready to change, she wants you back and she love you more. So I don't know if she mean it, mimi sijui. Sasa wewe ndo utatoa uamuzi wako, kwa sababu mimi najaribu tu kucheza upande wangu. Karibu sana Dantes.
Okay, sawa. Sasa kwa upande wangu mimi bro ndakwambia hivi, huyu dem tumetoka naye far sana. Dem nilikuwa nampenda na kuja kufika ile time ananicheat na dem mwingine. Sasa unaona, mimi ni mwanaume, as you know, mimi ni Mluhya tena upande wa kugonga kitu manze, naelewa.
I got you, bro. Nakuelewa mtu wangu, nakuelewa.
So sijui ni reason gani ilifanya mpaka akaamua afike hiyo place ya kwenda kutafuta dem mwingine. Sasa na yeye ni dem bana, sasa unacheki hapo hivyo ati anatafuta dem sasa asiniaje yani, na mimi ni mwanaume naona sasa, na si ati simfanyii simtosheleshi kile anataka, unacheki. So sasa kama mimi mwanaume upande wangu mimi kusema nimsamee, ai walai, hiyo ni ngumu kiasi bana. Mi siwezi msamea kiurahisi hivyo juu ile kitu alifanya manze ilini hurt sana na bana kumsamea bana dem kama huyo sasa, bro, imagine sasa dem kama huyo sasa,
Nakusikiza mtu wangu.
yo manze, hiyo inaweza make kweli hadi wewe upate dem wako for example, sasa wewe uko kwa situation kama hiyo yenye mimi niko sasa, bro, unaweza kubali kweli kusamea dem kama huyo kweli ati mrudiane dem wa tabia kama hizo?
Okay, I understand what you're going through right now and I understand what you're feeling right now. So maybe nikikuuliza swali ndugu yangu Dantes, hii kwa hii miaka ama hii kwa muda kwa hii ya miaka moja ambayo umekaa na mkeo, au kuwa umenotice maybe something fishy or something naughty about this lady? Kwa sababu kukaa na mtu miezi ya kwanza, miezi ya pili, watatu, hadi ende hivyo mfike mwaka moja, au kuwa maybe umenotice kama she's into girls, juu wewe ndo umekaa naye, maybe unajua character zake, au kuwa umenotice chochote?
Walai kusema kunotice manze hapo nayo sikuwa nimenotice anything. Saa kuna tu ile time yani wanga yani most of the time yani si unaona sasa. Sasa sikuwa nimenotice lakini most of the time sasa wanga anashinda sana kwa hiyo best wake unacheki. Sasa ile time sasa unasema mi nami nilikuwa nimemwachilia huru kaa dem yangu tu, si unaona tunampenda. Kile kitu anataka kufanya iko right sasa unacheki.
Enyewe enyewe, aha.
Sasa kusema ati maybe nianze kumsuspect kwa vitu kama hizo, ai sikuwahi fikiria kama anaweza kuwa hivyo unacheki. So kusema ati kama nilikuwa na kusema maybe nilikuwa nime realize kama anaweza kuwa na tabia kama hizo, I see. Upande wangu nilikuwa nimeona kama ni dem yani mwenye tunaweza push life na yeye unacheki. So bana, hiyo kitu inaniuma sana. By the time nime notice sana hiyo dem ako hivyo unacheki bro.
Bado inani hurt sana, mbaya sana. Yeah, na ni dem nilikuwa napenda.
I know, brother.
Nilikuwa nampenda sana.
I know. Juu hata venye ulikuwa unaongea jana, that one was just enough evidence.
Lakini